Kuna watu mashuhuri sana watamtoka President Ruto. Kuna watu mashuhuri sana watamtoka unatoa unarudisha. Kuna watu mashuhuri sana watamtoka President Ruto. Sema amen. Yeah. Mashuhuri sana. Mtasikia, mtaona kwa televisions kwamba wametangaza rasmi kwamba wao sio wa two term, wao ni wa one term. Lakini pia ukiangalia tena kwa hiyo picha vile umeangalia, sijui ni betri imeisha ama nini, vile umeangalia kuna watu watatoka side ile ingine watajoin Ruto. Kuna watu watasalitiana, pande zote zinaenda kusalitiana, pande zote zinaenda kusalitiana, na itatimia ile unabii ambaye nilisema ninaona hivi. Do you remember? I said ninaona. Hebu fanya hivi. Alafu ngoma irindimwe sasa. Ngoma ikirindimwa, huyu atakuwa anajiuliza kwa nini sikubaki hapo. Na ngoma ikirindimwa, huyu mwingine atakuwa anajiuliza kwa nini niliruka pande hii. Amen. Now, ili hii kiti ya Pastor Sammy ikaliwe, lazima aondoke, si ndio? So, kuna watu wamepangiwa kukalia kiti fulani, lakini lazima fulani aondoke hapo aje pande hii, ndio huyo akuje akalie pande hii. Sema amen. Na hicho ndio kitu itatokea mbele ya macho yenu. Mbele ya macho yenu, watu ambao walikuwa wameahidi hawatawabetray, akiangalia kama mtapie. Mbele ya macho yenu, watch your screen. Mwambie neighbor, watch your screen. Mgeukie tena mwambie nitafanikiwa sana. Mwambie watch your screen. So betrayal is coming, is on the way. Usaliti unakuja. Sema amen. Usaliti unakuja. Not only in Kenya. Maana ni kama mambo yatabadilika Kenya, usaliti itafanyika Kenya pamoja na Tanzania. Usaliti pia itafanyika wapi? Tanzania. Usaliti itafanyika Tanzania. Viongozi wa Tanzania, wale watu mumeamini sana, wale mumeamini sana ndio utawaona kwa kiti yako. Wale umeamini sana ndio atakuwa kule kama Yuda usiku akihesabu mashekeli. So betrayal haitatokea tu Kenya, hata Tanzania politically betrayal inaenda kutokea. Amen. Hata Tanzania politically there will be a lot of political betrayal, and it is at the door. It is at the door. Sasa kile ambacho ninawashauri wa viongozi wa Kenya, wasitupe kadi yao mapema. Si mmesikia wanasema watu tuko kadi? Hebu uliza neighbor, wewe uko kadi? Hallelujah. What is it? Microphone. Sasa nyinyi itabidi nikae na nyinyi baadaye. Betrayal, usaliti. Kiswahili inasema usaliti. Hebu tusome. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti.
Saa hii wanasiasa hao wanapiga campaign, kila mtu anaangalia vile ataruka. Na anaangalia vile ataruka fulani asijue. Sema amen. Halafu pande hii nyingine watu wanaangalia vile wataruka. Na wote wanajiuliza swali moja. Which side is the winner's side? Wote wanajiuliza swali moja ambaye prophet ako na answer. Ni upande gani inaenda kushinda uchaguzi ujao? Wao mwambia ole wako, remain mahali huko. Na kuna huyu ambaye anapanga kuruka side ile, lakini ana sita sita. Ningempata ningemwambia usisite site, ruka kabisa, ruka kabisa, ruka kama mshale. Shoo. Kwa sababu hii team ndio itatangazwa mshindi na itakuwa imeshinda kwa haki. Kwa haki. Itakuwa inasemekana lakini according to what I saw itakuwa imeshinda kwa haki. Kwa sababu okay, Kenya hakuna uchaguzi ambaye mumesemaga haijaibiwa. Iko? Hakuna. So hata hii ambayo inakuja itakuwa tu mtasema ina wizi, itaibiwa. Kwa sababu Kenya hakuna siku mumesema ya kwamba kuna uchaguzi ambao imefanyika bila wizi. So hata ya sita, hata ya saba, ya nane ndio mtasema, hamtasema imeibiwa, mtarizika yeah. Maana ya nane mtasema ni kamote. Ya nane mtasema ni kamote, lakini haitakuwa ni kamote. Although huyo wa nane akipita, nimeona Wakamba wengine mpaka wanapita na nyuki, wanajitukuza, wanasema hey, ni wo, ni wo, ni wo, hey, hey, hey. Mpaka mashosho mamwaito watatoka kijijini kucelebrate mtoto wao kwa njia ya kishirikina. Kwa njia ya kishirikina. So kutakuwa na betrayal kwa upande wa opposition na kutakuwa na betrayal kwa upande wa serikali. So President Ruto atakuwa betrayal kwa wanasiasa fulani, na hao wengine wa opposition wataondokewa na fulani fulani, kina fulani watajoin this side, na upande wa President Ruto kina fulani watajoin this side. Alafu itaenda ni kama inaenda draw, ni kama inaenda draw, kama Arsenal na Man City, ni kama inaenda draw hivi, lakini tumesema haitaenda draw, haitaenda draw, isiende draw, tupate mshindi, tupate mshindi, tupate mshindi. Sema amen. Tupate mshindi. Sasa hii ikishapita mutakuwa na serikali kubwa. Amen. Yeah. Ambia neighbor, after hii election mtakuwa na serikali kubwa. Serikali kubwa. Sababu sasa hizi grupu yote itakuwa inaenda pamoja.
Inaenda sababu baada ya uchaguzi kutakuwa na maandamano kali sana, kali sana. Alafu baadaye watafanya ile tabia mnafanyaga tu ya kusema nchi ni kubwa kuliko individual. So tumeona if you cannot beat them, join them. Sasa hapo ndio utaona ikiwa kubwa, sababu hapo mtakuwa na waziri mkuu, manaibu waziri mkuu, mtakuwa na vitu mingi, vitu mingi hapo ndani, vitu mingi koso koso hapa hata ina maana, ili wakule pesa zenu. So itakuwa kubwa. Alafu ikienda hivyo ikiwa kubwa, itaenda hapo mbele igawanyike, kwa sababu itasikika kwamba rais anataka kusimamisha mtu fulani kama successor. Rais anataka kusimamisha mtu fulani wa Mount Kenya kama successor wake, of which huyo mtu atashinda, ndo atakuwa your sixth president. So itapungua, itaacha kuwa kubwa, kwa sababu hawa walikuwa wanataka, hawa walikuwa wanataka power, hawa wengine wanataka power, hawa wengine wanataka, hawa wengine wanataka. So wataona mkono wa mfalme inamuelekea fulani, inamuelekea fulani. So ndio watatoka sasa. But huyo atakuja tu from Mount Kenya. Sema amen. Ndio maana ile siasa ambayo inaendelea Mount Kenya sasa hivi mimi ninapinga. Kwa sababu, kwa nini ninapinga siasa ya ukabila? It is because it may interfere with the will of God in the coming sixth president. Sema amen. Sababu baadaye itakuwa ngumu kwa sababu ya hiyo mashtaka. Hapana, watu ni wa ukabila, hawa nini na nini na nini, vitu kama hiyo. So that's why ninapinga ile siasa ambaye mbaya ambayo inaendelea saa hizi. Unajua ile siasa ambayo inaendelea sasa hivi, it is not genuine. Amen. It is not genuine. Wale ambayo umewahi kukua na ex hapa, you know. Hello? XYZ. It is ni siasa ya uchungu na kisasi. It is not pure politics. Ile politics ambayo tunajua. Mtu ambaye anafanya pure politics saa hizi ni Kalonzo, Matiang'i, those people, not Gachagua. Gachagua is doing bad, very bad politics. Very bad politics ambayo inaweza lead people kwa vita. Unajua hata yako tayari hata kwa vita saa yoyote. It is bad politics. Wale watu wameokoka, wana Roho Mtakatifu, wananielewa kile ninasema. It is my prayer that that thing may not interfere with the will of God kwa sababu ya hiyo region. Sema amen. Yeah, kwa sababu ya hiyo region. Kwa sababu ya hiyo region. And by the way, let me tell you one thing. Hallelujah. Let me tell you one thing as Prophet Tito Lemo. Let me tell you one thing. Pastor Sami, openly, openly, openly. Na mtu yoyote asiwadanganye. Kura haijapigwa. Imebaki mwaka moja na miezi. Lakini wakati mtapiga kura, kura ikishamalizika, huyu president ambaye yuko mamlakani ndio mtaendelea kuwa na yeye. The current president. Mimi si kabila yangu. But I'm telling you as a prophet, as a sharp in political prophecy, You know very well. You know very well that hapo hakuna kama wengi. Unless, unanisikiza? Unless Mungu abadilishe. Maana Mungu anaweza kubadilisha. Unless Mungu afanye nini? Abadilishe. But as it is right now, as it is, take this from me. Kama haijakuja kutokea, njoo niambie mimi si nabii. But as it is right now, as we are talking, ni yeye namuona bado kwa ile. Kama ingekuwa ni mwingine mpya mgeni, I could tell you, ningekuambia. Kwa kusema hayo, wakunichukia nichukie, tutapendana baadaye. After prophecy. Tunatoaga hiyo time ya kuchukiwa na nini, tutapendana baadaye. Utakuja tuseme, prophet anyway. Anyway. I can tell you for free, very clear, I can see very
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.